Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika. Mchezo wa raundi 4 kati ya James Octavian na Ibrahim Selemani. Pambano la raundi 4. Moto unawaka hapo. Pambano kali kweli kweli. Haya. Second out. Second out of the ring. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Wasaidizi pembezoni mwa raundi ya pili ya mchezo. Raundi ya pili ya mchezo imemalizika. Mchezo wa raundi 4. Tunasubiri raundi ya tatu ya mchezo. Njoo Kimata nikwambie. Second out. Second out of the ring. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Raundi ya tatu ya mchezo.
Pambano limemalizika. Pambano la raundi 4. Pambano lilikuwa na moto kwelikweli. Tunasubiri matokeo ya majaji. Tunasubiri matokeo ya majaji. Tunasubiri matokeo ya majaji. Majumuisho ya matokeo ili twende mbele. Tukumbuke tuko hapa na Asos Promotion, lakini chini ya promota, kati ya mapromota, promota Kimata anasema mapromota wako wengi, lakini Kimata atabaki kuwa Kimata. Kwa haya mambo ya namna hii, maana yake tunakiri kwamba Kimata atabaki kuwa Kimata. Na niwakumbushe tu tarehe 16 mwezi huu huu katika ukumbi huu huu kutawaka moto hapa, Chite ukae. Promota Majalala ana suti chini ya nandala, ataweka mambo yake hapa. Matokeo yamenifikia,
Mshindi red corner kwa majaji matatu.
matokeo yamenifikia. Judge Mwinyi Mira ametoa red corner 39, blue corner 37. Judge Ramadhani Mnyamira Super D ametoa red corner 40, blue corner 36. Judge namba 3, Judge Don Bosco ametoa red corner 39, blue corner 38. Kwa mujibu huo, kwa majaji wote watatu, mshindi wetu ni kutoka kwenye kona nyekundu, blue corner. We nini? We nini? We nini? We nini? We nani? We nani? We nani sasa? We nani sasa?
Itaisha lingine babu, tuondoke, achana nayo.
Tuletee mabondia. Tuletee mabondia. Mmechukua glavu, mmevisha, lete mabondia.